Share kwa watu wengine. Kama unanisikia pia andika kwamba unanisikia. Lengo la kuwa hewani si kuonesha umwamba au kuonesha kwamba unajua, lakini kama mwalimu wa neno la Mungu na kama mchungaji, Mungu ametupa wajibu wa kuweza kufundisha, na kitu ambacho kinakosekana kwenye kanisa ni mafundisho. Tumekuwa na mahubiri mengi sana na watu wamekuwa wakifundisha wakati mwingine vitu ambavyo sio, na uongo unaposema mara nyingi basi unageuka unaonekana kama ni ukweli. Kwa hiyo ningetamani sana ushare video hii na uwe very serious na unaweza kukaa darasani. Kumbuka tumeanza mbali sana. Kwa wale wanaofuatilia, tunazungumzia huduma tano ndani ya kanisa, na nimechambua kwa kina kutoka msingi wa andiko letu la Efeso sura ile ya 5, Efeso sura ya 4 mstari wa 11, wa Efeso sura ya 4:11, anasema Mungu alitoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa wainjilisti, kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kukamilisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo inazungumza pale. Kwa hiyo tunaona kuna huduma tano ziko pale. Unaweza ukaita huduma, ukaita karama, wengine wanaita ministerial gifts. Ni well and good. Lakini nilichambua kwamba kuna tofauti kati ya mitume 12 au wengine wanaita tenashara, mitume wa mwanakondoo. Nilitofautisha mitume wa mwanakondoo wako 12 ambao wanaitwa tenashara, ambao hao ni tofauti na mitume kama kina Paulo, Androniko, Timoteo na John Nengala na wengine. Kwa hiyo mitume wale 12 sifa zao ni tofauti. Moja, kwanza walikuwa na Yesu katika huduma yake alipokuwa duniani, walishuhudia kubatizwa kwa Yesu. Pia walishuhudia kukamatwa, mateso na kifo cha Yesu Kristo, lakini pia walishuhudia kufufuka kwake, na baada ya Yesu kufufuka aliwatembelea, na hawa watahukumu makabila 12. Kwa hiyo hawa ni special case. Kwa hiyo wale mitume 12 na mtume wa mwisho ambaye alikuja kufa alikuwa ni mtume Yohana ambaye alikufa mwaka 100 AD baada ya Kristo, kati ya kifua kile cha Patmo akapata ufunuo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa mwisho, mtume wa mwisho kuuawa. Kwa hiyo lakini tunaona kwenye hiyo Efeso sura ile ya 4 mstari wa 11 inazungumzia hizo ministerial gifts, karama za huduma ambazo ziko tano, wengine wanasema ziko 4. Kwa hiyo hawa ni mitume baada ya Yesu kupaa. Kwa hiyo tuzungumza na tuliona kabisa kabisa Biblia inazungumza, lakini tumekuja kuona kuna baadhi ya watu ambao sasa na wenyewe walikuja kuona kwa sababu huduma ya kitume imetumika vibaya na huduma ya kinabii, kwa hiyo wakaamua kwamba huduma hii haipo, tuachane nayo. Lakini hauwezi kuachana nayo. Nikasema kwamba kama noti ni bandia, hakuna mtu aliyeacha kutumia noti kwa sababu ni bandia, bali watu walijifunza kujua noti halali ni ipi. Kwa hiyo ukikuta bandia unaweka pembeni, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikachambua kwamba mtume ni nani. Nikasema mtume ni mtu aliyetumwa kwa kusudi maalum, na hilo neno mtume nikasema inatokana na neno la Kigiriki apostolo, apostolos, mtu aliyetumwa kwa kusudi maalum. Kwa hiyo tulizungumza na tukaona kazi ya msingi ya mtume ni kupanda makanisa mahali ambapo Kristo kabisa hajahubiriwa. Na sio hivyo tu, kwamba tukaona pia mtume anaweka msingi wa neno la Mungu. Kwa hiyo mtume anaweka msingi, ndio maana wanasema tumetoa mitume kwanza kwa sababu wao wanaweka msingi. Tunasema apostles are pioneers, ni watu wajitolea kwenda mahali kwanza. Kwa hiyo tukaona, lakini kitu ambacho tumegundua pia kwamba mtume anaweza kuwa na karama zaidi ya moja, anaweza kuwa na karama zaidi ya moja au huduma ile ministerial gift. Mfano mzuri Nataka nitolee mimi binafsi, mpendwa mtazamaji unayenisikiliza, na najua wengi wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanaona kazi ambazo ninazofanya. Maana tunasema it's not about titles but it's about work. Unafanya kitu gani? Mimi hapa naongea na wewe ni mchungaji wa kanisa la Maranatha Christian Center. Maana kuna kanisa ambalo nalichunga kama mchungaji na ninawashirika kabisa, wanakuja Jumapili na nafanya zile shughuli zote ya kichungaji, counseling, mazishi, kubariki watoto, kufunga ndoa na kuhubiri na kufanya vitu vyote vya kichungaji na mchungaji, na kanisa nilipanda mimi mwenyewe from scratch. Kwa hiyo nafanya mchungaji, lakini hili kanisa kama nilivyosema nimepanda mimi, nimekuja kutoka Arusha nikaletwa huku, nikaja nikapanda kanisa, na nimepanda makanisa mengi. Lakini kazi ya kitume pia ni ku raise leaders na wachungaji. Kuna wachungaji wengi sana hapa Dar es Salaam, zaidi ya 15 ambao mimi kama mimi nimewaraise. Kama wengine ni mitume sasa hivi, wengine ni manabii, wengine ni maaskofu ambao wametoka kwangu mimi. Kwa miaka ambayo nimechunga kanisa, nimesha raise, nimeshafungua makanisa kama mimi, na nimekuwa nikienda vijijini kuhubiri. Hiyo ni kazi ya kitume. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya apostolic work ndani na nje ya nchi, kwa sababu huduma ya kitume ni huduma inayotembea. Lakini mpendwa mtazamaji, sio tu kwamba ninafanya kazi ya kichungaji, sio tu kwamba nafanya kazi ya kitume, lakini pia nimeona grace ya kiinjilisti. Sasa hivi nimetoka hapa naongea na wewe, wale ambao wamefuatilia, tunafanya mkutano Posoa Tegeta A, na mhubiri wa mkutano ni mimi. Nimehubiri kama mwinjilisti. Kwa hiyo nafanya uinjilisti, na ukinikuta nafanya uinjilisti kabisa, unaona kabisa yes, huyu ni mwinjilisti. Kwa hiyo you can imagine huduma ya kichungaji, huduma ya kitume ya kupanda makanisa kwenda vijijini, lakini pia huduma ya kiinjilisti ambayo nimeifanya sasa hivi, nimetoka tu kufanya huduma ya kiinjilisti. Lakini sio hivyo tu, nataka kuonesha kwamba kumbe mtume anaweza akawa na huduma zaidi ya moja. Mimi ni mwalimu. Unaposema mwalimu, watu wengi walikuwa wamekariri mwalimu ni mtu ambaye anafundisha mistari mingi sana. Nimeandika vitabu ambavyo viko hewani, vitabu 6 ambavyo vimeshaprintiwa, lakini kwenye kompyuta yangu na vitabu zaidi ya 10. Nimeandika kitabu cha jinsi ya kufanikiwa katika uongozi, peji 180, sababu 101 kwa nini tunaomba, peji 100, almost peji 210. Nimeandika jinsi ya kufanikiwa katika vikwazo vya mafanikio, jinsi ya kuvishinda, moyo wa utoaji, nimeandika urejesho uliopotea na vitabu vingine vingi ambavyo nimeandika. Lakini pia ni mwalimu wa vyuo vya Biblia, nimekuwa nikifundisha na hata sasa hivi hapa nafundisha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huduma hizo zimeonekana, lakini pia ile huduma ya kinabii imeonekana. Unabii ambao unautoa na ukawa uko perfect uko YouTube na Facebook, nilitoa mwaka 2015, nikasema kwamba mwaka 2015 is a new era, na kwamba vijana wengi watakuwa kuingia serikalini na itakuwa ni mwanzo wa vijana pia kuingia kwenye huduma. Ukifanya mahesabu yako, angalia kuanzia mwaka 2015 wakina nani ambao wako kwenye madaraka. Hiyo nilitoa ni unabii. Lakini pia mwaka huu wale ambao wanafuatilia iko YouTube, na nimesema ni mwaka wa uamsho na uzilisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Wapendwa, bila shaka wale ambao ni wadadisi wa mambo wanafuatilia kule Marekani, Asbury, chuo cha Asbury kumetokea uamsho. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nabii ametabiri na amekuwa. Lakini pia nimekuwa nikifanya kutumika kwenye ile grace ya kuona huduma ile ya karama ya unabii na karama ya neno la maarifa. Lakini pia Mungu alikuwa akinitumia kuweza kutafsiri ndoto mbalimbali. Nimekuwa nikipigiwa na watumishi mbalimbali, wachungaji na watu wengine ambao wanataka niweze kuwasaidia, sababu kila mtu anaweza kutafsiri, lakini Mungu amenipa hiyo neema, kwa hiyo nimeweza nikufanya hivyo.
Kwa hiyo kwenye huduma ya kinabii pia nimekuwa nikifanya kazi. Kwa hiyo hizo huduma zote tano kwangu mimi zimeonekana. Kwa hiyo wako watu ambao wana hizo huduma. Lakini sio hivyo tu. Paulo pia naye, Paulo alikuwa na huduma tatu ambazo zilikuwa zinaonekana. Huduma ya kwanza ni apostolic, utume. Huduma ya pili ni ualimu ambao ilionekana ndani ya Paulo, ambao na kwa hiyo ualimu, utume na uinjilisti, kusema kuhubiri. Paulo alikuwa ni mhubiri. Kwa hiyo zile zilionekana ndani yake. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mitume wanaweza kuwa na huduma zaidi ya moja. Kwa hiyo nilizungumza. Kwa hiyo nikazungumza huduma ya kitume nikamaliza, nikazungumza huduma ya kinabii. Kasema nabii ni kinywa cha Mungu. Watu wengi wanachukua ule mstari wa Ibrania sura ile ya kwanza kwamba Mungu alisema na sisi kupitia baba zetu na manabii, lakini sasa amemchagua mwana wake kuzungumza na sisi. Kwa hiyo hatuhitaji tena nabii yoyote. Wapendwa, anapozungumza hivyo alikuwa anazungumza kwamba Yesu sasa ndio sauti, yeye ndio kila kitu, lakini inamaanisha kwamba sasa unabii umekoma, kwa sababu asingesema ametoa wengine kuwa manabii ambao ni Paulo ambao amekuja baadaye. Na pia watu wengi mpaka sasa hivi bado Mungu, ukisoma, nimefanya utafiti na kuchunguza kwamba kwenye Mungu alipokuwa anaongea na watu zamani, unaona alikuwa anaongea na watu kwa njia mbalimbali. Moja ya njia ambayo Mungu anaongea nayo ni audible voice, ambayo Mungu anaongea sauti yake literally unaisikia Mungu akiongea. Lakini Mungu alikuwa anaongea na watu kwa njia ya ndoto, alikuwa anaongea na watu kwa njia ya maono, alikuwa anaongea na watu kwa njia ya unabii, yani kueleza. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni njia ambazo Mungu anatumia kuongea na watu. Wapendwa, mpaka leo bado Mungu anazungumza. Kilichoongezeka sasa hivi, Mungu anazungumza na watu kupitia Roho Mtakatifu. Lakini bado Mungu anazungumza kupitia ndoto ambayo amekuwa akiongea na mimi mara nyingi, kupitia maono ambayo amekuwa na mimi. Na ukiangalia bado mtu kama Paulo ambaye hakuzaliwa kwa wakati ule wa Yesu Kristo, Mungu ameongea naye kwa njia ya maono, sio mara moja, sio mara mbili. Ukisoma Petro aliona Mungu alipotaka kusema naye kuhusu kwa Kornelio, Mungu aliongea naye kwa njia ya maono, akaambia usiite najisi. Kwa hiyo Mungu alimpa maono. Kwa hiyo itakuwa ni makosa sana kusema kwamba hizo njia zimepitwa na wakati, au kwamba Mungu asemi na watu kupitia ndoto au kupitia manabii ambao Mungu amewapa. Hebu kama unanisikia, naomba uniandikie unanisikia, sema amina. Mungu akubariki sana. Amos Kahemba live from Doha, Mungu akubariki sana. Niambie unaniangalia kutoka wapi? Najua nafuatiliwa na watu wengi ulimwenguni kote. Kwa hiyo nazungumza ili watu waweze, kwa sababu watu waaminishwa tu, na nazungumza nikiwa na uelewa mpana kabisa. Yaani hapa nazungumza na uelewa mpana napozungumzia topic hii ya huduma tano, nazungumza nikielewa na mimi mwenyewe nikiwa miongoni mwa wale ambao wanasimama katika huduma hii ya kitume na kinabii. Na wengi katika mitume manabii tunaweza kuangalia, wengi wanasema wanaongozwa yani katika mafunuo, kwa hiyo wanaacha neno. Lakini mimi ni muamini wa neno. Hakuna kitu chochote ambacho ni nje ya Biblia. Hakuna ufunuo mwingine katika nje ya Biblia. Sasa leo sifundishi masomo ya Biblia. Lakini utapozungumzia masuala ya inspiration, maana yake hakuna tena chochote kinakuwa inspiration ilishatokea huko, walivuviwa wale walikuwa wanaandika. Lakini sasa hivi tunapata illumination, yani tunapata kuelewa kile kilichoandikwa, Mungu anatupa kuelewa. Kwa hiyo hakuna nje hapo. Ningetamani ujumbe huu ufike kwa watu wengi, kama ungeweza kushare. Nazungumza mambo ya msingi sana ambalo kanisa limeogopa. Na sasa niseme, kwa hiyo nitazungumza. Watu wengi kwa kuambia watu wasiguse, wakasema manabii wa uongo, wakasema sijui nini. Sasa hivi angalia sasa, baada ya kupuuza na kuharibu, sasa ndio kile kizazi cha manabii ambao kwaonekana wa uongo ndio wameteka sasa. Na sasa mimi leo nataka kuzungumza hapa, nazungumza namna ya kuwatambua mitume na manabii waliopotoka. Nimeondoa neno manabii wa uongo, nimeondoa kwa sababu Au mitume wa uongo. Nimeondoa hilo neno. Mimi nitaka mimi sasa kuja na manabii walio mitume na manabii waliopotoka. Kuna wengine hawajafikia cheo kabisa cha kuitwa manabii wa uongo. Hawajafikia cheo kabisa cha kuitwa mitume wa uongo. Au ni kwamba wamepotoka. These people are heretic, wameingia kwenye era. Na nitakwambia, na wengi, naomba nisikie vizuri. Katika mitume na manabii waliopotoka, kuna ambao wanajua wamepotoka, kuna ambao wanapotosha kwa makusudi. Yaani kuna sema wala labda hawajasoma, wako waliosoma kabisa. Sababu mimi nikiwasikiliza najua huyu amesoma, huyu anauelewa, huyu anauelewa. Labda nikupe mfano mdogo afu nitaendelea. Yuko mmoja ambaye alikuwa anaelezea swala la kitabu Torati, Na mfano nitaendelea kwenye somo langu. Torati, anasema kwamba kumbukumbu la Torati. Naomba sikia vizuri uone kwamba watu kama hao sasa wengine ndio hivyo, kwamba kumbukumbu la Torati anazungumzia kwamba ndio anafikiri kama ndio Torati yenyewe. Kwa hiyo anasema kwamba ile ni kumbukumbu tu la Torati, kwa hiyo usiwekee maanani sana. Sasa una mtu kama huyo ni haelewi, yani kwamba anachokiongea hata hajui. Wapendwa wasikilizaji, somo langu sio, lakini nataka tu kukupa kidogo upate kuelewa. Tunapozungumzia Torati, tunazungumzia Tora, zile vitabu vitano vya Musa ndio inaitwa Torati, inaitwa Tora, inaitwa Torati, au Pentateuch, vile vitabu vitano vya Musa, Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu, Mambo ya Walawi, vile vitabu vitano vya Mwanzo pale, Hesabu. Tunazungumzia vile vitabu ambavyo vimeandikwa na Musa, tunaita vyote kwa pamoja ndio vinaitwa vitabu vya nini? Vinaitwa sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu. Sasa uishike. Sasa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sababu Mwanzo ndio mwanzo wa kila kitu, mianzo ya vizazi. Kitabu cha Mwanzo kinazungumzia mianzo ya vizazi. Kitabu cha Kutoka kinazungumzia mambo kutoka walipotoka kutoka Misri wanaenda Kanani. Kwa hiyo inazungumzia Hesabu, inazungumzia pale sheria zile zimekuja kutolewa, na watu wakaja wakahesabiwa. Mambo ya Walawi kwa inazungumzia mambo ya ibada na vitu kama hivyo. Sasa Kumbukumbu la Torati, kwa nini ikaitwa Kumbukumbu la Torati? Kwa Kiingereza inaitwa Deuteronomy, ambayo ni due, maana sheria imetolewa mara ya pili. Kizazi chote ambacho kilitoka, ambayo kwenye Kutoka sasa ambao walizunguka kwenye Hesabu pale ndo wanakuja, unakuta kile kizazi chote ambacho walikuwa na miaka 40 kwenda mbele wakati ule, kile chote kilikufa jangwani. Kwa hiyo wote walikufa, walibaki Kalebu na wawili waliingia. Kwa hiyo kile kizazi chote ambacho kinajua masuala ya Mungu, alisema usiibe, usifanye nini, kwa hiyo wakawa wamekufa. Sasa wakapewa sheria mara ya pili, ndio maana ikaitwa Kumbukumbu la nini? La Torati. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati sio Torati yote kwa pamoja. Kwa hiyo unaona huyu mtu ambaye anaelezea hajaishi ni mchungaji, ni nabii, sijui ni nani, maana yake hana uelewa. Kwa hiyo anapotosha pasipo kujua. Kwa hiyo kuna wale ambao wanapotosha pasipo kujua, lakini kuna wale wanaopotosha kwa kujua. Inawezekana wamesoma kabisa chuo cha Biblia, wamesoma, wana PhD, wana nini. Kwa hiyo wao wanaongea kwa kupotosha, lakini wengine ni kwa sababu ya kutaka faida. Sasa kwa hiyo kuna wengine hawajui, maskini ya Mungu ni maamuma, na wanajaribu kufundisha na wanasema watapata hukumu kubwa kwa sababu wanafundisha kitu ambacho hawajui. Hebu share, niambie unaniangalia kutoka wapi? Niambie unaangalia kutoka wapi? Naomba ushare ujumbe huu ufikie watu wengi sana. Leo na vitu vya msingi sana vya maana ambavyo nataka kuzungumza kwa ajili ya kanisa la Tanzania kuweza kusaidia kwa njia moja ama nyingine. Mimi ni muumini, naamini mitume wapo, manabii wapo, naamini kwamba na kuna imani zingine ambazo zinasema mtume wa mwisho alikuwa sio ni nani, kwa hiyo lakini hiyo ni wao. Sisi sasa tunazungumzia wa mitume wa kina Petro, akina nani, wote walishaondoka. Na tunazungumzia mitume baada ya Yesu kuondoka. Huduma tano ndani ya kanisa ipo na inafanya kazi. Kwa hiyo nilishachambua haya mambo yote, kazi za mitume, nabii ni nani, nikazungumzia aina tatu za unabii, nikazungumzia kuna predictive, ambayo ni kutabiri, ambayo nimeshakwambia, lakini kuna corrective ambayo ni kukemea, kukaripia, na ile ya kuelekeza, ambayo Unaelekeza watu. Kwa hiyo na nikasema kuwa na karama ya neno la unabii au kuwa na karama ya neno la maarifa, wewe sio nabii. Na ile karama ya neno la maarifa wakati wote inaweza likaondoka. Kwa hiyo watu wengi wanakimbia na karama ya neno la maarifa, wanakimbia na karama na neno la unabii, wanasema wao ni manabii. Na pia kuna watu wanaambia, oh, njoo kanisani nikupe unabii wa mtu mmoja mmoja. Huyo mtu ni muongo. Hakuna mtu ambaye anaweza akaja ita kwambia itakupa unabii wa watu 500 akapo wewe ni Mungu, wewe ndio unawapa unabii, umeutoa wapi? Kwa sababu ni kitu ambacho kinainvolviwa, ni inspiration. Kwa hiyo huwezi kusema utampa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yafundishwe. Lakini hata niwaambie pia watumishi wa Mungu, kuna pepo la utambuzi ambayo inatambua vitu, inatambua nini. Kwa hiyo hiyo nayo inafanya kazi. Kwa hiyo usio kusema ni nabii. Kwa hiyo haya mambo yote ni mambo ambayo tumezungumza. Sasa leo nataka tuingie kwenye somo letu la msingi, namna ya kutambua mitume na manabii waliopotoka. Sifa 57 za mitume na manabii waliopotoka. Kwenye kitabu kile cha Petro wa pili sura ya pili mstari wa kwanza, sitaweza kusoma yote. Petro wa pili, hebu fungua pale tuangalie kidogo. Petro wa pili, kama unaandika pale unaweza ukaniandikia. Petro wa pili sura ile ya pili na mstari ule wa kuanzia wa kwanza mpaka 22. Lakini sitaweza kusoma yote, lakini tuangalie tu kidogo, ina mambo mazuri. Petro wa pili mstari wasema, lakini pia waliinuka manabii wa uongo miongoni mwa watu, kama vile watakavyo kuwako walimu wa uongo miongoni mwenu, ambao kwa siri wataingiza mafundisho yasiyopatana kweli, hata kumkana Bwana wa pekee aliyewanunua na kujiletea juu yao maangamizi haraka. Hata hivyo wengi watatafuta njia zao na ufisadi, ambao kwa ajili ya hao njia ya kweli itatukanwa. Sasa utasoma ni mistari mingi. Sasa kwa ajili ya wao njia ya kweli itatukana. Wapendwa, nataka nikwambie hali inayoendelea duniani kote sio nzuri, na kweli kwa ajili ya hao watu tunatukanwa sana. Kwa ajili ya hao watu njia ya kweli inatukanwa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Wewe fikiria, nitazungumza, mtu anatoka hewani anasema kwamba kunywa pombe sio mbaya. Ni ruksa kunywa pombe. Anasema ukifanya uzinzi na wanawake watano inatakiwa utoe sadaka shukrani, kwa sababu wewe Mungu amekupa nguvu. Mafundisho kama hayo. Mafundisho kama hayo ambayo yanafundishwa, ambia wadada kuvaa mini, kuvaa si nini sio mbaya. Mafundisho kama hayo. Sasa leo nikazungumza kwenye mkutano nikasema, just imagine leo walevi sasa, yani kwamba watu waamue sasa, okay, hilo kanisa wanazungumza hivyo waamue sasa, haya, mchungaji amekunywa kaiventi zake tano, amelewa bwi, sababu sikunywa, kila mtu ana kiwango chake. Shemasi naye kanywa, kiongozi wa sifa kanywa. Hebu piga, nakumbuka mimi nilikuwa nakaa karibu na sehemu ambao walikuwa wanauza pombe inaitwa Wanzuki. Wapendwa, wale watu wanakunywa taratibu taratibu, ile inaendelea. Kuna muda ukifika unaanza kushangaa, ndio vurugu kabisa, huyu anatukana, huyu anapiga. Kwa hiyo tunategemea kanisani na hiyo inaweza ikatokea hivyo. Kwa hiyo ndio nataka kuambia kwamba ni muhimu sasa tuanze kufundisha. Sasa naangalia sifa ziko nyingi, lakini naanza sifa ya kwanza ambayo utaiangalia kwa nabii au mtume ujue huyu amepotoka. Sifa ya kwanza, si wanyenyekevu. Hawana unyenyekevu ndani. Unyenyekevu haupo. Ndio maana akishakuwa ni nabii wa uongo waliopotoka, yeye ndio anakuwa baada ya yeye ni Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumshauri. Yaani anasimama, yani hata Yesu hawezi kumwambia chochote. Hana unyenyekevu, kiburi kimejaa. Ndio anaweza akaongea mambo ya ajabu. Hakuna mtumishi yoyote ambaye hakosei. Hata mimi kuna maana nakosea. Lakini unyenyekevu ni pale ambapo napoambiwa nimekosea niweze kukubali. Yuko mtumishi Mungu mkubwa mnamfahamu, ambaye ni mwalimu, miaka ya nyuma alifundisha mafundisho ambayo yalikuwa sio sahihi. Benny Hinn akafundisha kwamba kuna Mungu Baba ana nafsi, kuna nafsi tatu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini akafundisha hapo hapo kwamba Roho Mtakatifu ana nafsi tatu, Mungu Baba ana nafsi tatu, na Yesu ana nafsi tatu. Kwa hiyo pale kuna tisa. Kwa hiyo ikawa amepotoka kabisa. Lakini alipoambiwa aliweza kuomba msamaha kwamba jamani, nilikosea. Kwa hiyo huu unaonyesha ni unyenyekevu wa hali ya juu. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama, kwa hiyo hawana unyenyekevu, wamejaa viburi. Ndio maana unakuta nazungumza pia kwenye ile kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 20, watu wengi wanasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo baadhi ya mitume na manabii, huduma, watu wenye huduma za kitume za kinabii, wao wanasema wao huduma zote, yani wachungaji, wainjilisti wote wao ndo msingi, kitu ambacho sio kweli. Katika hizi huduma tano hakuna kubwa na ndogo, zote zinafanya kazi katika capacity yake. Mimi natoaga mfano, nasema tuna fani mbalimbali, especially kwenye labda swala la kwenye medical tuseme kuna gynecologist wapo, kuna watu neurosurgeon wapo, kuna yani watu wanahusika na mishipa, wanahusika na watoto, mabingwa, daktari bingwa wa kina mama, daktari bingwa wa watoto, daktari bingwa wa moyo. Sasa daktari bingwa wa macho, aisa mimi ni the best kwamba kuliko madaktari. Wewe unajua macho tu. Kwa hiyo wewe ni bingwa kwenye macho, now you get that respect. Wewe ni bingwa wa mishipa, you get that respect. Wewe ni bingwa wa moyo, you get that respect. Kwa hiyo lakini wote, kwa hiyo wote ni specialist. Kwa hiyo ndivyo ambavyo kwenye kazi ya Mungu, mchungaji ni specialist kwenye uchungaji, ana ukubwa wake. Nabii. Kwa hiyo sasa unyenyekevu, unaona kiburi kabisa, kwamba haambiwi hata kuwasogelea ni ngumu. Sisemi vibaya kuwa na mabodyguard. Ndio unakuta watu wana mabodyguard, huwezi kumsogelea, huwezi kufanya nini, yaani kiburi kimejaa. Kwa hiyo ukishaona hivyo, sizungumzii kwamba kuwa na bodyguard ni tatizo. Kama kuna watu wanatishia maisha yako, unaona kuna shida, ni okay, mimi sioni tatizo kwa sababu sasa kwa nini una bodyguard? Mbona unaweka mlango? Mbona unaweka grill wakati unaye Yesu? Mbona usiache mlango wazi? Kwa hiyo kama mtu anatishia uhai wake, that's good. Mimi siko katika tusemea kwamba iko siku moja mtu mmoja anasema kumuona Yesu ni rahisi kuliko kumuona yeye. Yaani kuonana na Yesu ni rahisi. Mwingine nikamuuliza, nikataka kuona naye, akaambia ni bora nikupe hela kuliko muda wangu. Yaani muda wake ni wa muhimu kuliko hata pesa. Naona. Kwa hiyo huwezi kuonana. Na ilikuwa na ujumbe mzuri sana kwa ajili yake. Kwa hiyo wamejaa viburi. Hawana, sio wanyenyekevu. Hauwezi kumuita hata kumwambia aje kuhubiri kwenye kanisa lako, anataka kujua una watu wangapi. Hawezi kuja mahali ambapo sio hapana watu. Kama ni hoteli anataka nyota 5, kama, which is good kama hiyo nafasi ipo. Wakati mmoja nikasoma kisa kimoja cha mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa ni mkubwa, alikuwa na kanisa, of course ni marehemu sasa hivi, alikuwa na kanisa la watu wasiopungua 700,000 kwa wakati huo, na ni kanisa kubwa. Lakini akawa amekaribishwa kwenda kuhubiri. Sasa amekaribishwa, alitegemea sawa ni mhubiri mkubwa, atakaribishwa kwenye hoteli nyota 5. Na uwezo wa yeye kwenda kwenye hoteli nyota 5 ilikuwepo. Lakini anashangaa anapelekwa WYMCA ambayo inamilikiwa na wanawake. Kaya anapelekwa, anashangaa, ha, huku napelekwa wapi? Kwa hiyo akapelekwa, anampigia mke wake, mke wangu mimi napelekwa huku kwenye hostel ya wanawake, wala hata sielewi inakuwaje. Lakini akasema kwa unyenyekevu, mimi nikakaa pale, japokuwa alikuwa na uwezo wa kuamua kuenda kwenye hoteli, lakini akakubali. Huo tunaita nini? Unyenyekevu. Kwa jambo la kwanza ni sio wanyenyekevu. Lakini sifa ya pili, hawana matunda mazuri. Mpendwa mtazamaji wangu, hakuna kitu cha thamani kama matunda. Ndio maana sasa hivi tunazalisha kizazi cha ajabu sana. Cha ajabu sana. Yaani watumishi wanaozaliwa sasa hivi ni kizazi cha ajabu sana. Ndio hicho nafikiri sasa kizazi cha nyoka. Yaani cha ajabu kwa sababu matunda. Kwa hiyo sasa utawatambua kwa matunda yao. Mpapai hauwezi ukatoa mparachichi hata siku moja. Kwa hiyo ukisoma kwa ile Mathayo sura ile ya 7:15 mpaka 25, sasa kwa matunda yao mtawatambua. Kwa Kwa hiyo ndio maana huduma yoyote ipe muda, utaona je, inaonesha matunda sawa sawa. Unakuta mwingine anatukana, mwingine anapigana, ndio hao anakuambia kwamba kuzini sio dhambi, unafanya matusi, ndio anakuambia kunywa pombe. Sasa haya yote usishangae, ndio matunda yenyewe, ndio matunda yenyewe. Kwa hiyo sasa utawatambua kwa matunda yao. Nataka nikuhakikishie mpendwa mtazamaji, miujiza, maajabu sio kipimo cha kumjua mtumishi wa kweli wa Mungu. Hata shetani anafanya miujiza. Hata Farao na wachawi wake walifanya miujiza. Jamani, sio kweli? Si alifanya miujiza? Kwa hiyo miujiza sio kipimo. Na kitu kingine ambacho nilichokuangalia, unapomwacha Mungu haondoi zile karama zake mara moja. Aondoe vipawa vyake. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tayari Daudi, huyu mfalme anaitwa nani huyu? Alikuwa alipomwacha Mungu Sauli akuondoa ufalme wake mara moja, aendelea kuwa mfalme. Naona. Kwa hiyo miujiza, kuwa na watu wengi jamani, kwani timu za mpira zijazi watu? Zijaza watu. Kwa hiyo kuwa na watu wengi is not an issue. Kuwa na pesa, kuwa na magari, sababu watu wengi wamefungwa vinywa sasa hivi. Ndio maana mimi naongea, mimi sasa hivi I don't care kwamba kwa sababu, let me tell you my brother and my sister, kama unanisikia niambie unaniangalia kutoka wapi, yeyote ananifuatilia. Yani pesa ni vitu vinavyopita. Watu wakiwa na pesa well and good, huduma zikiwa na pesa, huduma zikiwa ni kubwa well and good, miujiza ikitendeka well and good, lakini kwa matunda yao mtawatambua. Kwa hiyo kipimo kingine cha kuangalia, fuatilia maisha ya ule mtumishi. Je, maisha yake yanafanana na yale anayosema? Hata kama ameteleza, je, ameonyesha toba ya kweli, kubadilika? Kwa sababu toba ni kugeuka, kubadilika. Kwa hiyo matunda, angalia sana maisha yake, anaishi na mke wake. Wewe usikuambia leo wewe ni mtumishi unampiga mke wako. Haya ni matunda yanaonekana. Wewe ni mtumishi una divorce. Kuna watu ambao wameacha wake zao, wameoa. Yaani ni mtumishi kaacha naoa naacha naoa naacha naoa. Alafu anasema hakuna shida. Kwa matunda yao utajua. Juzi unasikia mtu anasema chini ya kitanda chake ameweka bia, ameweka sijui nini anakunywa, kwa matunda. Sasa ukiona hizo, sasa kwa sababu kwenye mitandao kama hii tuna watu aina mbalimbali. Kwa hiyo lazima hata shetani leo akaja akafungua kanisa akasema mimi ni shetani Lucifer. Hey, ni shetani na nifungua kanisa langu. Mimi nakwambia atakuwa na washirika. Kwa hiyo hata mganga wa kienyeji akafungua kanisa, yani hautakosa wale watu wako. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa matunda yao. Hiyo ni sababu nazungumzia jinsi ya kutambua. Kwa hiyo hiyo ya kwanza, angalia unyenyekevu. Angalia je matunda yake. Ndio maana kila kitu nasema give time, time will tell. Yaani muda haudanganyi. Muda haudanganyi. Kwa hiyo ni point ya pili. Point ya tatu ni kwamba wanathamini vyeo kuliko kazi. Wanakuta, yani sina shida na vyeo vya watu. Ndio sasa hivi unakuta kila mmoja anataka, yani kwenye hizi anataka yeye ndio awe mkubwa kuliko mwenzake. Yani utasikia major apostle. Utasikia sijui major, sijui major sijui nani, nabii mkuu, utasikia nabii mkuu, utasikia mtume mkuu, sijui nani. Yani wana vyeo. Sasa hivi watu wanakimbia sasa kwenye udokta. Kwa utasikia yani dokta, mtume, mheshimiwa, askofu mkuu, yani vyeo, vyeo, vyeo. Kwa hiyo anachanganya, na usipomtambulisha hivyo ni hakubali, hata anataka vyeo, kwamba lazima umtaje kwa vyeo. Kwa hiyo unakuta kwamba wataka vyeo sana. Ndio the major, sijui nini, utasikia sijui nani, sijui hivyo, majina makubwa. Ndio maana sasa hivi kila mtumishi anataka aitwe apostle, mtume, kwa sababu anaona labda hilo ndio jina kubwa kuliko. Na hii ni movement. Kipindi cha nyuma, miaka kadhaa iliyopita kama 10, wale ambao walikuwepo, ilizuka sasa kipindi cha maaskofu. Maaskofu, mtu ni askofu kwenye briefcase tu, Ana kanisa, ana chochote, ni askofu. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu ni mtume. Sasa muulize, wewe kwenye utume wako umefanya nini? Tuambie. Yaani wewe ni mtume, hata kanisa hujafungua hata kanisa moja. Wewe ni mtume, wewe ni nabii, hatujaona sasa ishara, miujiza hatujaona. Tuoneshe kazi. Sio unatuonesha macheo manini. No, we need to see result. Tunataka tuone matokeo. Kwa hiyo wanapenda vyeo kuliko kazi. Kwa hiyo ni kitu kingine utaangalia. Kwa hiyo unakuta mtu anapenda jina kubwa halifanani na yeye. Kwamba ndio maana najua tunawachanganya sometimes watu. Unaposema ni apostle akikuangalia, mimi nakumbuka nilianza uchungaji nikiwa mdogo sana. Na watu wakawa wanashangaa. Sasa hivi sione umri umeenda kidogo. Lakini nilivyoanza nilianza mdogo, watu wanashangaa. Mchungaji, mbona wachungaji ni wazee? Wewe ni mchungaji gani? Watu wazee, wachungaji ni wazee. Sasa lakini wakiona ile kazi, ile hekima, wanaona yes, kuna kitu. Kwa hiyo kingine angalia, je, huyu mtu anapenda cheo? Kwa mfano mimi hata sawa kukiita Brother John, I'm okay. Mimi ni askofu wa jimbo kwenye kanisa letu, lakini mara nyingi watu mchungaji, uniite apostle, uniite mwalimu, yani jinsi ambavyo unapenda kuita. Mimi haijalishi, yani vyovyote vile, kwa sababu kile nilichobeba ndani ndio cha muhimu kuliko cheo chako ambacho. Lakini those people wanapenda sana vyeo, ndio wanakuta major sijui nani hivyo. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine. Lakini jambo la sifa ya nne, wana tabia ya kutaka kukandamiza huduma zingine. Apostolic nature yake ni kuinua, sio kukandamiza. Lakini hawa wanataka kukandamiza waonekane wao tu. Waweze kwa hiyo wanakandamiza, ukitaka wanakupiga chini, wanakupiga vita, wanafanya nini? Kitu cha ajabu sana ilitokea, Mungu asaidie hata waimbaji. Kuna kipindi ilifikia watu wanaenda kulipa hela redioni, sio wimbo wako upigwe, bali wimbo wako usipigwe. Yaani uliwahi kuona? Yaani mtu, hiyo ndio itatia roho mbaya hiyo ya shetani. Aenda kulipa hela redioni, muziki wako usipigwe. Kwa hiyo these people wanakandamiza huduma zingine, ndio maana unakuta wanakandamiza huduma ya kichungaji. Kwa baadhi ya watu wenye title za apostolic, wao wengine wamesema yani kama askofu, askofu ni kiongozi mdogo, ndio shemasi. Yani kwamba kukandamiza kwamba, lakini let me tell you something. Uaskofu sio huduma. Uaskofu ni cheo. Na hata Petro mwenyewe alikuwa ni mtume, lakini alikuwa ni mwangalizi. Anasema mimi ndiye mzee mwenzenu. Lakini kwenda kukandamiza huduma zingine. Kwa hiyo hiyo ni sifa nyingine, tabia nyingine. Lakini jambo lingine wamejiita wenyewe. Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza. Hizi huduma zote tano, utamani kuwa askofu, utamani kuwa mchungaji, wala utamani kuwa apostle, au utamani lakini hii ni divine calling, kwamba ni iko ndani. Yaani apostle ni by calling. Yaani hamna mtu ambaye kama umeitwa kuwa mchungaji utakuja ugeuke uwe apostle. Hiyo haipo. Wala huwezi kwenda kwenye chuo kasema mimi nataka nisomee kuwa apostle. Mimi nimesoma vyuo vya Biblia kama vinne, lakini hakuna hata chuo kimoja ambacho kinafundisha kuwa mchungaji. Lakini vyuo vinafundisha jinsi ya kufanyia kazi uchungaji wako. Hakuna chuo kinakufundisha kwanza uwe apostle. Yaani sasa unafundishwa uwe apostle. Yaani kama kile chuo cha manabii ambacho alichokuwa nacho Elisha, maana yake alikuwa anafundisha wana wa manabii. Yaani wewe kama sio mwana wa manabii hauwezi kuenda kwenye chuo cha wana wa manabii ukafundishwa. Sasa utafundishwa kati hauna ndani. Wewe unasema ni apostle, haipo ndani. Haiwezekani. Wakati mmoja tulikuwa tunafanya mikutano ya small groups, kwa tunafanya mikutano. Yuko mtu mmoja alikuwa na huduma ya kielimu. Na kwa sababu sasa tunafanya mikutano na yeye akapangwa kwenda kuhubiri mkutano. Wapendwa, alienda na diary yake pale, akaanza kufungua sijui Mathayo, anasema yani hana kabisa uinjilisti. Kwa hiyo kama ukijua wewe sio mwinjilisti usiende kuhubiri, kwa sababu wewe hiyo huduma ya uinjilisti hauna. Kwa hiyo it's by calling, it's divine calling. Kwa sio kama una advance from a pastor to apostle. You advanced from a prophet to an apostle. No, that's by nature, is by calling, is inside you, iko ndani yako. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa hujui yamkini, baadaye ukaja, lakini wengine tu kwa sababu ya move naye anataka ende. Kwa hiyo wazungumza kwamba wamejiita wao wenyewe. Wengine ni kweli, hata Paulo alisema wengine wameingia kwenye huduma kama ni business, biashara, kwamba kanisa, kuna watu kabisa kwamba anatafuta mchungaji, bwana nitakulipa, kwamba anafikiri kwamba hii ni kazi. My friend, hakuna kazi ngumu. Ndio kama unafikiria wachungaji wanasema wachungaji wanapiga hela. Wachungaji walioitwa wengi ambao wameanzisha huduma wamepita, wengi wanaingiza hela zao, hela za watoto wao wanaingiza kwenye huduma, wanapitia maisha magumu, baadaye Mungu anakuja anawabariki, Mungu anawainua. Naona lakini ukafanya huduma kama biashara. Kwa hiyo anajiita kwamba kama mtu anafungua genge, kama mtu anafungua, na hao ndio wanaotusumbua. Na hawaendi mbali, kwa sababu biashara bwana, kuna wakati itakataa. Hata kama mimi nimechunguza, haijalishi una kanisa kubwa kiasi gani. Wewe unaweza kuona mtu mwenye kanisa kubwa kafikia na hela, lakini running cost. Ndio maana let me tell you something, siri kidogo leo. Hao ambao wengi unashangaa ukienda kwenye huduma zao wanakuambia kumuona nabii 150,000. Kumuona mtume sijui 200,000, 500,000. Lakini angalia zile, kwa nini wameweka hivyo? Ni kwa sababu wanaona kama sadaka haitoshi, kwa sababu expenses ambazo walizonazo, running cost, ku maintain, kwenye kuwa kwenye TV, kuwa kwenye radio, kuwa wapi, ile inahitaji hela. That's why those people wewe ndo inabidi ulipie zile services. Unaona kwambia kumuona kwa lengo ni kwa sababu running cost ni kubwa. Kwa hiyo sio kama ni ndogo, kuvaa media, kufanya nini ni gharama. Kwa hiyo ndio maana unalipiaga hela kwa sababu unachangia. Na mimi nasema sio mbaya. Kama na shida tu ni ile watu kujaribu kumanipulate watu, kuwadanganya watu, lakini watu wangefundishwa, wangechangia. Hata mimi niko hapa jamani hewani sasa hivi natumia bando. Kama ukigusa pia kuchangia, well and good, Mungu akubariki. Ili kipindi sio kazi ndogo, inatumia pesa. Kwa hiyo wale watu wanatumia pesa, lakini tatizo ni kudanganya watu. Kuna jiwe la upako, kuna chakula cha upako, chakula cha upako, kuna sijui nini ya upako. Kwa hiyo sasa mimi nikasemaga kunapokuja shida ni pale hiyo ya upako, kwani lazima ulipie hela? Je, kama unasema haya ni maji ya upako, je, mimi sasa hivi hapa haya maji siwezi kuyaombea mimi ya afu yakawa ya upako mpaka tu mimi hapa mchungaji nabii niombee ndio ya upako? Hapo ndipo ambapo watu kuna shida kwamba maji ya upako yanauzwa sijui. No. Kwamba haina maana kwamba ukiombea maji hayatafanya kazi, hayatafanya kazi. Lakini zile expenses watu wamejiita wenyewe. Wamejiita wenyewe, kwa hiyo wanataka kufanya injili kama biashara na pango la wanyang'anyi. Na haya lazima yazungumzwe sasa. Najua wengi wanaweza wakakasirika kwa ajili ya mafundisho haya, lakini tutasema. Na wewe share kwa watu wengi zaidi wapate kuelewa. Lakini jambo lingine, hawana ushuhuda mzuri. Sifa ya kiongozi yoyote ni ushuhuda mzuri. Anasema angels knows us by our hearts, but people know us by our character. Kwamba watu wanatutambua sisi, malaika wanatutambua kwa mioyo yetu, lakini watu wanatutambua kwa character zetu. And your character can build you, your character can destroy you. Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote, lakini character yako ikakuharibia. Kwa hiyo our people, fuatilia character zao, kwa sababu hakuna kitu chenye muhimu kwenye maisha ya mtumishi kama character. Hakuna kitu ambacho shetani anatafuta kuharibu kama character. Akiweza kuharibu character yako, maana yake ndio maana accusation kubwa ambayo shetani anatumia kwa watumishi wa Mungu ni character. Kwamba labda amefanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu inaharibu personality yako, inaharibu image yako. Kwa hiyo wengi hawana character, wengi wanapiga wake zao, wengi wameshaoa zaidi ya mara 7. Imagine. Kwa hiyo hiyo character, angalia.
Kwa hiyo unapoenda kwenye huduma yoyote, tafuta kujua, angalia character. Na wewe mtumishi wa Mungu unayesikiliza ni muhimu sana. Kama unanisikia na unanisikia kutoka wapi, ningetamani kuna watu nawaona, lakini ingia ndani. Ingia ndani tuambie uko wapi, unatuambia kutoka wapi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuzungumza leo, nimezungumza ushuhuda. Hawana ushuhuda mzuri. Ndio maana pale anasema Bwana tumefanya unabii kwa jina lako. Lakini akaambia ondokeni, mimi siwajui mtendao maovu. Kwa hiyo ushuhuda ni jambo lingine la kuangalia. Lakini jambo la saba kwa leo ni hawapendi umoja, wanajitenga. Yaani mitume na manabii waliopotoka kabisa. Wewe angalia, wako peke yao. Ndio maana kwa mfano ndio sasa hivi kuna shida, wale wanasikiza maaskofu wanasikiza, viongozi wanasikiliza. Sasa hivi tuna shida. Sasa hivi tuna watu ambao wanaitwa wanatumia vifaa vya upako. Kuna mawe ya upako, kuna chumvi za upako, kuna chupi za upako, kuna soksi za upako, kuna fimbo za upako, kuna udongo wa upako, chakula cha upako, pipi ya upako, kitambaa. Hawa watu mimi nashauri kwamba wangetambulikana kwamba ni watu tofauti kabisa na watu imani ya Kipentekoste. Yaani kwamba na wenyewe wao na yani sio kuwapiga vita, bali na wao wajulikane kwamba wao wanatumia vifaa vya upako. Kwa hiyo wajenge, kwa sababu hawapendi umoja, kwa sababu yani wapenda kujitenga. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kuna vitu ambavyo hatukubaliani. Kwa nini tuna CCT? Ni kwa sababu wanakubaliana kwa baadhi ya mambo. Take wanakubaliana kwa na tuna CPCT chombo cha Pentecost. Kwa lakini hao hutawakuta huko. Wako peke yao. Hutakuta na umoja, yani peke yake hapendi umoja kabisa. Kwa sababu sasa mambo yake yatakuwa hadharani. Kwa hiyo hawapendi kuwa na umoja. Kwa hiyo ukitaka kuangalia moja hapo, sifa moja hapo, those people, wewe angalia tu, yuko peke yake. Lakini kusema yeye anajitosheleza. Hakuna mtu ambaye amejitosheleza kwenye kila kitu. We need each other. Tunahitajiana. Ndugu wapendwa, kama unanisikiliza na unanisikiliza kutoka wapi? Ningetamani andika kama uko Kimara, kama huyo Amos yuko Kaemba yuko live from Doha, niandikie uko live from where. Andika tu hapo chini. Unaniangalia kutoka wapi. Kwa hiyo hawa wanapenda kujitenga. Yaani hawa, yani wako. Ndio maana angalia manabii wengi waliopotoka wako kivyao. Hizi sifa yani nakupa moja, unajiangalia. Hata unasikiza, angalia wewe sifa zako. Je, uko na wenzako? Wajitenga kwa sababu mambo yako hutaki yawe nuruni, yatakemewa. Kwanza una kiburi, una jeuri, una unyenyekevu. Unaona? Jambo la nane, hawana mafundisho sahihi. Petro wa pili na mstari wa kwanza. Hawana mafundisho sahihi. Sound doctrine. Wapendwa, kuna doctrine, sound doctrine, mafundisho sahihi. Siku za mwisho watu watafundisha mafundisho ya mashetani. Kuna watu wanasema kwamba na wao sasa hivi wanataka kuandika Biblia zao. Naona ndio hao wanakuambia zini, kunywa pombe, usitoe fungu la kumi, hakuna kwa kiongozi, yani haya ni mafundisho. Hiyo sio sound doctrine. Na hapa nizungumze tena hapa kwa watumishi wa Mungu wanasikiza. Kuna kitu kinachoitwa motivation. Mimi nazungumza kitu kimoja. Kwa mfano, tuna motivation speaker. Wale yani wana wanafanya kazi nzuri sana. Yani kabisa, I want big up for those people ambao wanafanya motivation. Tunawafahamu, wako watu wanafanya yani kuwatia watu moyo, kuthubutu kufanya hiki, kufanya biashara, kufanya hiki. Those people wapo. Kuna watu ambao ni wanasaikolojia ambao wanafundisha mambo ya saikolojia ni vizuri. Kuna watu ambao ni business minded wanafundisha. Mimi nafikiri wale ambao ni expertise kama labda ni motivational, ni vizuri kumuita kanisani akafundisha. Kama ni mwanasaikolojia akaitwa kanisani akafundisha, akafundisha kitaalamu. Na hivyo kama kuna counselors wakafundisha. Lakini sisi kama kanisa nafasi yetu ni kuhubiri imani, na sisi wale wanasaikolojia wasituingilie. Tunapozungumza imani, kuna madaktari wasimame kama madaktari.
Wafanye kazi yao, wachungaji wasimame kwenye nafasi zao. Lakini sasa tumechanganya haya mambo. Unakuta ni mchungaji, ni daktari, ni mwanasaikolojia, wewe ndio kungwi, wewe ndio sijui nani, yani wewe ni kila kitu, all in all. Kwa hiyo watu wanashangaa waelewe. Kwa hiyo sio kwamba ujasiriamali usifundishwe kanisani, ufundishwe, lakini na watu ambao ni expertise, sisi tukasema sawa. Lakini sasa tusiingie na watu wasema mafundisho tu kuhusu pesa, kuhusu nini. Sasa hivi tumesahau sound doctrine. Wapendwa, sasa hivi kufundisha habari ya Roho Mtakatifu unaonyesha ni mchungaji ambaye yani uko nyuma sana. Habari ya maombi, wasema maombi, kuna watu wanasema hakuna kufunga maombi, ukitaka kazi usihitaji maombi, unahitaji ukitaka hela unahitaji maombi. Sawa. Maombi yanahitajika kwenye kila kitu. Unahitajika maombi kabla hujatoka nyumbani kwako. Unahitajika maombi kabla hujaingia ofisini kwako. Unahitajika maombi ufanye kazi vizuri. Unahitajika maombi biashara. Kwa hiyo maombi yanahitajika kila wakati, lakini kazi inatakiwa ifanyike pia. Paulo anasema fanya kazi na asili, lakini Paulo anasema praying without ceasing, omba kila wakati. Kwa kila kitu kina sehemu yake. Sasa ukifundishwa na mtu mjasiriamali akaja akafundisha, atafundisha ni perspective ya kwake. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuelewa sound doctrine, mafundisho kuhusu Trinity, Utatu Mtakatifu, sound doctrine kuhusu Roho Mtakatifu, sound doctrine kuhusu kufa, kufufuka kwa Yesu. Yaani hayo sasa hivi hatuyapati, watu sasa hivi mambo mengine. Kwa hiyo hawana sound doctrine. Ndio watu wanafundisha mapotofu, mambo yasiyofaa, mambo yaliyojitungia wenyewe, mambo kwa ajili yao wenyewe, wengine wanasema kwa ajili ya matumbo yao wenyewe wanafundisha ili tu waweze kufanikiwa wao wenyewe, lakini sio kwa ajili ya kusaidia mwili wa Kristo. Sound doctrine itafundisha mwili wa Kristo kwamba wamjue Kristo, watamfunua Kristo, watu waokoke, watu waache dhambi, watu wawe watakatifu. Kwa hiyo hayo mambo ndio yanahitajika, na mitume wafundisha doctrine, sound doctrine, lakini sasa hivi inapotea, lakini Mungu atakuwa kurejesha, inakwenda kurejea, na tutasimama na tutasema na watu watajua kweli. Wewe ndio kufundisha uongo wako, lakini nakwambia uongo na ukweli siku zote unajitenga. Maji na mafuta hayakae. Watu usione ni wajinga. Wakati mmoja nabii mmoja kwa ita nabii akaenda baa kuwafundisha walevi, anawaambia kwamba kunywa pombe sio dhambi. Wale walevi wakachukua pombe wakamwagia, akamwambia sisi wewe tunajua kwamba pombe ni mbaya, tunatamani tuache, tumeshindwa. Wewe unaweza kutuambia. Kwa hiyo akamfukuza, japokuwa ni walevi. Kwa hiyo wanaelewa. Kwa hiyo hawana mafundisho sahihi. Jambo la tisa, karibia namaliza kwa leo, sababu na point 57. Tutakutana tena Alhamisi nyingine. Kama una swali unaweza ukaniuliza. Mwisho wao sio mzuri. Yuda sura ya kwanza 11 na hata Petro ukisoma, mwisho sio mzuri. Kuna mmoja alijitokezaa akasema yeye ni Mungu wa majeshi, kwamba hata kufa, lakini jiulize mwisho wake uliishia wapi? Kwa hiyo nabii yoyote wa uongo, mtume yoyote wa uongo, hata wao sasa hivi wanaofundisha watu wanywe pombe, hata wanafundisha sasa hivi watu wazini, hao wanafundisha sasa hivi watu wasitoe mafungu ya 10, hao wanafundisha watu hao mwisho wao hautakuwa mzuri. Hapa kwenye Petro anasema Mungu mwenyewe atawahukumu. Anasema wale malaika ambao waliasi Mungu aliwahukumu mwenyewe. Na sio kazi yetu, hatuwezi kuwahukumu, lakini Mungu atawahukumu. Hao watu wanaofundisha watu mambo yasiyofaa, mafundisho ya mashetani, Mungu mwenyewe atawahukumu. Na mwisho wao sio mzuri. Kwa hiyo na wewe pia kama uko kwenye hiyo huduma, na wewe pia mwisho wako hautakuwa mzuri. Ni vizuri sana kujiangalia. Na jambo la mwisho kwa leo, la 10, la mwisho kwa leo, wanajenga falme zao na si ufalme wa Mungu. Mwanzo ile 11 mstari wa 4, tunazungumzia mnara wa Babeli, Mungu aliwaambia watu kwa hiyo mtu anajenga, nishasema mtume na nabii. Mtume hajengi kanisa la mahali pamoja peke yake. Yaani hajengi Maranatha, hajengi kanisa lako. Sitaki kusema ukaja ukaniletea shida. Lakini hajengi kanisa, hajengi maya yake. Kama sasa hivi hapa siongei na Maranatha, naongea na dunia. Naongea na mtu yuko Doha, mtu yuko Marekani, mtu yuko Canada, mwili wa Kristo, lakini wanajenga falme zao. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wamechanganyikiwa. Mimi nasema jamani, sio vibaya Mtumishi wa Mungu kukaa kwa nyumba nzuri sio vibaya. Mtumishi wa Mungu kuwa na gari nzuri sio vibaya. Mtumishi wa Mungu kula vizuri sio vibaya. Maisha yenyewe mafupi. Kwa hiyo kula kwenyewe kwanza unakula kama ni mtumishi wa Mungu umejitoa, hata kula sio kitu kikubwa sana. Tunapovaa nguo ni kwa ajili yako. Kwa ajili tuonekane labda kwenye TV vizuri, tuwapia katika pale appearance nzuri. Kama Mungu amekubariki it's well and good. Lakini kuna watu wanaangalia, kuna maisha ambayo yamepita sana, wanashangaa kwamba sasa huyu mtu inakuwaje? Mtu wengine wanajiuliza labda umepaki gari zuri lakini kanisa halifanani, labda umefanya hivi umefanya kile, kwa hiyo wanashangaa. Kwa hiyo kujenga ufalme wa kwako mwenyewe. Na mimi nikasema kwa watumishi wa Mungu, napomalizia, ifike mahali mimi kama sasa hivi sio dini yako, sio dhehebu lako, ukasikia nafanya kitu kizuri, kwa nini usinisupport? Sio mpaka niwe dhehebu lako, lakini nafanya kitu kizuri. Sababu hatujengi imani zetu, tunajenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nitaendelea Juma Alhamisi inayokuja nitazungumza na pointi 59. Leo nimezungumza pointi 10 tu. Na kama una swali unaweza ukaniuliza. Kumbuka ni mwendelezo wa masomo. Kwa hiyo leo tuko kwenye pointi jinsi ya kuwatambua mitume na manabii waliopotoka, au tukasema watumishi waliopotoka ambao wameacha mstari. Nashukuru sana kwa wewe ambao umenifuatilia. Kama ungependa kusapoti yale ninayofanya kwa maombi, kwa ushauri, kwa sadaka yako. Sasa hivi nataka tutoe sadaka pale ambapo ulipo, unaweza ukachukua simu yako ukaandika namba hizi 0655332044. Kama mtu ananisikiza akaandika hiyo 0655332044 na ukaweza kutoa sadaka yako, na Mungu atakubariki sana. Kama una swali lako, una ushauri, Mungu akubariki sana. Kumbuka kila Jumanne tutakuwa na kipindi cha mahusiano, muda ni kama hivi, na Jumatatu tutakuwa na ibada ya maombi na maombezi ambayo inafanyika saa 11 mpaka saa 1:30 usiku. Na kanisa Maranatha kila Jumapili saa 3 kasorobo tunakuwa live kwenye page ya Pastor John Nengala. Pia naomba uweze kulike page yangu ya Pastor John Nengala. Marafiki zangu ambao kwenye page ya John Nengala imejaa kwenye ile wall yangu, naomba ulike page ili uweze kufuatilia vipindi. Lakini pia tuna channel ya YouTube inaitwa Upenyo TV Online. Pia unaweza ukasubscribe kama hujafanya hivyo kwa ajili ya kutufuatilia. Sasa nataka niombe kwa ajili yako, nimefika mwisho, muda wangu umenitupa mkono. Hebu niombe sasa kwa ajili ya wale walionisikiliza na watasikiliza baadaye. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya watazamaji ambao wamenifuatilia na watafuatia baadaye kupitia YouTube, watafuatia kupitia mitandao ya social media yoyote ambayo tutakayotumia, uweze kuwabariki. Ninawapenda sana, na wale ambao wanaotoa sadaka, Mungu wabariki, wazidishe. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amina. Mpaka wakati mwingine, rafiki yako Apostle John Nengala. Kwa heri.